Mbona kama mmependelewa nyinyi kwenye barabara hizi? Barabara za Arusha make ni kilomita ngapi jumla
Ndio. Jumla tuna kilomita 37
ambazo zimekatisha ndani ya mji wa Arusha?
katika ndani ya mji wa Arusha na pembezoni mwa mji wa Arusha. Kwa maana ya katikati ya mji kuna CBD, kuna hizi za pembezoni kama unavyoziona za barabara za Ngarenaro.
Aha. Mm.
Kwa ujumla wa Arusha tuna coverage kubwa barabara ambao of course wenzetu wananua wameshachukua baadhi ya pati hiyo, wenzetu wa TARURA wanaendelea nalo.
Mm. Mhm.
Lakini sisi kama sisi tulikuwa tuna network kiasi fulani ambayo sasa ndio tumeifanyia kazi, lakini bado haijakamilika, bado tunahitaji nguvu bado kubwa, lakini kwa maana ya uboreshaji wa mji hizi kilomita 37 zimefungua mji kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia accessibility sasa hivi imekuwa rahisi sana, kunaendeka, yani sasa hivi kunaendeka pembezoni, watu wanafika.
Mm. Mhm. Mm. Nimeona. Nimeona kwa kiasi kabisa kabisa. Nakumbuka tumepita kwenye soko pale la mitumba la Klokoni.
Yes,
Najaribu kufikiria kabla ya barabara ya lami lile vumbi na wale wanafanya biashara ya nguo, lakini kuna maeneo mengine kuna masoko ya vyakula zimepita zile barabara, ni tofauti, imeleta tofauti sana.
ndio ilikuwa ni vumbi mwanzo mwisho. Yes, exactly, sawa kabisa, imepita zile barabara kabisa. Tofauti ni kubwa sana kwa kweli, nasema imefungua mji kwa namna moja au nyingine, mji umebadilika sana. Na ukiangalia kama ni Arusha ni tourist hub, yani tunakuwa na wageni kila wakati na inatakiwa kweli ipendeze.
Inatakiwa ipendeze.
Kwa hivyo tuna right kukua hivi, ni sahihi kabisa.
Twende dampo kidogo.
Yes,
Sisi tumezoea dampo ni sehemu ambayo watu wanamwaga tu uchafu unarundikana, lakini najua kuna project ya Arusha takataka zinakandamizwa.
ndio, sawa, ndio, sawa sawa.
Tuambie kwanza tofauti ya kukandamiza takataka na kuzimwaga tu hivi hivi.
Ya katika ujenzi wa landfill kwa kifupi ni kwamba wakati wa ujenzi pale kuna kitu kunaita mabwawa ya kuhifadhia taka ngumu.
Mhm.
Ndio tumejenga mabwawa kule. Sasa hivi tuna mabwawa jumla kule matano yamekamilika.
Mhm.
Na kinachofanyika kule ni nini? Kama mlivyoona zile seli pale kwa kunaona kuna tabaka fulani la kokoto umeliona.
Mm.
Ile ndio seli ambayo imekamilika sasa. Inasubiri sasa kuwekewa sasa takataka. Na kuna ile ambayo tumeona process inaendelea pale, kuna excavator na mashine nyingine. Pale ni sehemu ambayo tayari ndio ile seli ambayo inatumika kwa sasa. Na kinachofanyika ni nini? Kama tulivyoona mwanzo, tunachukua zile takataka zinapokelewa pale getini, tunapima kwenye mizani.
Mhm. Mhm.
Tunaangalia kwanza aina ya takataka iliyobebwa.
Okay.
Tumejiridhisha, tunaingia kwenda kumwaga. Ikishamwagwa sasa, kuna utaratibu unaofanyika, ile takataka inasambazwa. Na baada ya kusambazwa tu, kuna utaratibu unaofanyika wa kuondoa zile takataka ambazo ni recyclable zile. Kwa maana mfano labda zile chupa za plastiki, chupa,
Mm. Kwa hiyo nataka kuniambia pale kuna sorting, yani kuna utaratibu wa kuzitenganisha.
kuna sorting ambayo inafanyika, yes, wananchi wanaifanya, ambayo kuna vijana, kuna vikundi ambavyo vimesajiliwa kabisa.
Ah, vinalipwa. Ah, sawa.
No, yani wao wamejitengenezea, wanachukua kwa sababu wanauza, wanapata faida, wanapata fedha tu, kama plastiki, chupa hizi za kawaida, alafu na mifuko mbalimbali, yote ili na soko, na soko baada ya pale.
Au wanachukua wanaenda kuuza kama plastiki. Aha. Mhm.
Na ndio maana kama utakuwa uliona wakati tunaondoka pale, kuna gari imetoka pale kumwaga takataka, imepakia zile, inarudisha sasa kwenye soko sasa.
Ndio. Kwa hiyo Mbuyu ananiambia kwamba kama isingekuwa mchakato ule wa kuzikandamiza zile taka, pale kungekuwa kuna mlima wa taka na mji usingekuwa unakalika harufu.
Yes. Mlima mkubwa sana. Haungekalika, haungekalika kabisa. Sio tu harufu, yani hata afya za wananchi kuzunguka pale hazingekuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata kama unafika pale kulikuwa hakuna harufu, kwamba takataka ushazishindilia nazifunika na udongo.
Mm.
Maana kuna mashine pale, kuna doza, kuna roller na kuna excavator.
Mhm.
Excavator kazi yake ni kupakia udongo na kuleta pale kwa ajili ya kufikia.
Mm. Ndio.
Doza kazi yake ni kusawazisha. Akishamaliza watu kufanya sorting zile, anasawazisha, tunaweka udongo sasa. Kuna magari pale kwa ajili ya kubeba udongo.
Mm.
Kishamwaga udongo tunasawazisha na doza. Baada ya kusawazisha na doza, roller inapita na kanyaga.
Mm.
Inafunika kabisa ule udongo, ule waste. Kwa hivyo utasikia tena harufu. Na ndio process inaendelea sasa, process ya kuendelea pale. Na mwisho wa siku sasa, na pale ukiangalia sema hatukuweza kwenda so detail, lakini kwa chini kule kuna pipe za maji za kuondoa sasa ule mchuzi wa maji kwenye takataka.
Mm. Ndio, kutoka kwenye taka.
Yes, unatoka chini kwa chini, tunafanya connection inakwenda mpaka kwenye inaitwa leachate pond.
Mhm.
Kule ni sehemu sasa ya kwenda kuchukua ile maji machafu sasa. Ndio inakusanya sasa pale.
Ndio.
Baada ya muda fulani au baadaye inafanya process decomposition, process inaendelea kama kawaida, na mwisho wa siku sasa zile takataka zitaendelea kupungua volume taratibu, sababu zinatoka sasa ule mchuzi, takataka inaendelea kujichuja, na mwisho wa siku, na pale ukiangalia mfano pale tunategemea almost miaka 25 30 labda ndio ianze kufikiria kujaa zile ambazo tumeshazijenga sasa hivi. Kwa hivyo hizi ni process, ni muda mrefu.
Mm. E bwana, Arusha mimi nimeimaliza hii hapa, sehemu moja kati ya maeneo ambayo nayapenda. By the way, nikukumbushe ili eneo pia nimeambiwa kwamba kwa magari watu watakapokuwa wanakuja na magari yao watayapaki hapa nje, alafu wanaingia ndani kwa ajili ya kupata burudani zote. Tumeichungulia Arusha, tumeangalia miradi ambayo imefanywa. Hii barabara inapita mbele ya hii park vile vile ni sehemu ya mradi ambapo kuna kama kilomita 4 hivi zimetengenezwa. Nikwambie nini tena kingine? Nafunga mimi kwa maana ya kwamba nakwambia kwamba nimekuonyesha barabara za kilomita 37. Kila nikizitaja hizo zinaniuma sana.
Kwa nia nzuri, sio kwamba zinaniuma kwa ubaya, kwa sababu nimetembelea maeneo kadhaa, nimeona Dodoma, nimeona Mtwara. Arusha wana barabara nyingi, lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu gani? Arusha sijaona soko. Kwa hiyo ni kwamba ukipata hiki hiki labda unapata kidogo. Kwa hiyo kwa Arusha umepata kilomita 37. Kwangu mimi barabara ndiyo kila kitu, kwa sababu uwezo wa watu kusafiri kutoka sehemu moja kusafirisha bidhaa unakuwa mkubwa kama barabara, miundombinu inakuwa iko vizuri sana. Kwa hiyo mradi huu unasimamiwa na ofisi ya Rais, TAMISEMI wakishirikiana kwa maana ya halmashauri ya jiji la Arusha wakishirikiana na TARURA ndio wanatengeneza mchezo huu. Wapo wote, mwisho wa siku tunasubiri kwa hamu sana siku chache zijazo mzigo uishe. Mimi nimemaliza kutoka Arusha, naelekea Tanga.